Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa mkondo wa pili wa second preliminary round ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka barani Afrika na nje ya bara la Afrika, ni mtanange ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania dhidi ya CBESA kutoka katika nchi ya Ethiopia, ambapo mchezo wa kwanza uliweza kuchezwa pale katika nchi ya Ethiopia na Yanga Sports Club waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Kwa sasa Yanga Sports Club wametanguliza mguu mmoja ndani kuingia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika back to back, yani msimu uliopita walishiriki hatua ya makundi. Kwa hiyo msimu tena kama wakifanikiwa kutoa sare hata kuibuka na ushindi wowote ule dhidi ya CBSA pale katika visiwa vya Zanzibar, basi moja kwa moja watakwenda kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Fahamu kuelekea katika mtanange huu ambao utachezwa visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya Jumamosi ya Septemba 21 mwaka 2024 majira ya saa 2:30 usiku. Basi kwa upande mwingine fahamu kikosi cha Yanga Sports Club kimeweza kuondoka katika ardhi ya Tanzania siku ya leo kuelekea pale visiwani Zanzibar kwenda kucheza dhidi ya CBSA, ambapo ikumbukwe siku ya jana Septemba 18 kikosi cha CBSA kiliweza kuwasili katika visiwa vya Zanzibar kwa ajili ya kwenda kucheza dhidi ya Yanga Sports Club. Sasa fahamu klabu ya soka Yanga Sports Club siku ya leo wameweza kukitangaza kikosi cha wachezaji ambacho kimeweza kuondoka Dar es Salaam na kuelekea pale visiwani Zanzibar kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya CBSA kutokea katika nchi ya Ethiopia. Kwa upande wa kikosi ambacho kimeweza kuondoka siku ya leo, magolikipa ambao wameweza kuondoka ni golikipa Djigui Diarra, Screen Protector, Abutwalib Mshery na Komeni Abubakar. Wachezaji hawa wameweza kuondoka katika ardhi ya Tanzania na kuelekea pale visiwani Zanzibar. Lakini kwa upande wa defenders ambao wameweza kwenda visiwani Zanzibar ni Dickson Job, Ibrahim Abdullah Bacca, Kibwana Shomari, Bakari Nondo Mwamnyeto, Chadrack Boka, Kouassi Otoule, Azizi Andabwile na Nixon Clement Kibabage. Lakini kwa upande wa midfielders ama viungo ambao Yanga wameweza kuondoka nao, viungo washambuliaji, viungo wachezeshaji, mawingo washambuliaji, basi ni kama ifuatavyo. Kuna Mudathir Yahya Abbas, Salumu Abubakar Sure Boy, Duke Abuya, Max Nzengeli Mpia, Dennis Nkane the Wonder Kid huyu, Clatous Chota Chama, Shekan Khamis, Khalidi Aucho, Jonas Gerard Mkude, Stephane Aziz Ki na Pacome Zouzoua. Hao ndio wachezaji ambao wameweza kuondoka katika lile eneo la viungo sambamba na mawingo washambuliaji. Lakini kwa upande wa washambuliaji ambao Yanga wameweza kuondoka nao ni Clement Mzize, Prince Mpumelelo Dube, Jean Othos Baleke na Kennedy Musonda. Kwa hiyo ndicho kikosi cha Yanga Sports Club ambacho kitakwenda kukabiliana na kikosi cha timu ya soka ya CBSA katika mchezo wa marudiano pale visiwani Zanzibar. Fahamu kwa upande wa mchezaji ambaye ameweza kukosekana katika kikosi cha Yanga Sports Club ni nyota mmoja anayefahamika kwa jina la Faridi Musa Maliki Shamtupisi huyu ambaye amefanyiwa operation. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ni mchezaji huyu tu ambaye ndiye atakwenda kukosekana. Na habari njema ni urejeo wa mchezaji Nixon Clement Kibabage ambaye alikosekana katika mchezo wa mkondo wa kwanza mara baada ya kufiwa na babake mzazi. Sasa ameweza kuambatana na kikosi cha Yanga ambacho kimeelekea visiwani Zanzibar. Bwana, kwa kikosi ambacho Yanga wameweza kuondoka nacho, unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutoa maoni yako. Je, kwa upande wako kuelekea katika mchezo huu unaiona Yanga Sports Club ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment section, kisha like video yetu na kushare katika magrupu ya WhatsApp. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.